Mwende mbali zaidi, lakini mkakalkuleti mpaka kwenye ngazi ya mtu binafsi, tunapoteza kiasi gani, asilimia ngapi ya kipato kwa sababu ya lishe duni. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena wadau wetu, niwashukuru waandaaji, tunawashukuru soko la Kisutu, mwenyekiti tunakushukuru kwa kutuhosti. Tutaweka mabango, mtu anapokuja akiingia tu, je, unapofanya nadhani jumbe nzuri, anapofanya manunuzi hakikisha angalau kapu lako leo limejaa 1 2 3 4 5. Kwa hiyo tutakumbushana sana. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kuzindua mwongozo wa kitaifa wa chakula na ulaji kwa ajili ya matumizi, lakini kama nilivyosema kazi bado, na wataka niwaone KFNC kila sehemu. Na maafisa lishe tusilale, tunapaswa kuonekana kila sehemu. Hakuna mtaji mzuri kama mtaji wa afya bora na lishe. Lishe bora, msingi wa afya bora, au msingi wa afya bora ya akili na mwili. Tutalitafuta msingi wa afya bora. Lishe bora, msingi wa afya bora. Lishe bora, afya bora, msingi wa lishe bora. Sawa? Asanteni, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana, naomba tuongeze makofi tafadhali. Naomba tuongeze makofi na vigelegele tafadhali kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambaye ni mgeni rasmi wa tukio hili la uzinduzi wa mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji. Tunakushukuru sana kwa hotuba nzuri ulipokuwa ukizungumza kuhusu wanaume kupenda wanawake waliojazia kama moja ya sababu zinazochangia tatizo hili. Baadaye niliona wanaume wakawa wanajadiliana na kutikisa vichwa, ishara ya kwamba wako tayari kubadilika. Kwa hiyo tunapenda upate kujua ya kwamba hadhara hii iliyoko hapa na wale wanaotazama kupitia television ni kwamba wanaachana na tabia ya kupenda wamama ambao ni mashallah. Lakini pia umezungumza Asante. Lakini pia umezungumza kwa habari ya tabia ya bwete. Niliwatazama pia wababa wenzangu, niliona wakitikisa vichwa baada ya kujadiliana wakisema ya kwamba kuanzia leo tabia bwete basi. Hebu wababa semeni, kuanzia leo tabia bwete basi. Asante sana. Basi baada ya hayo, kabla ya kupata burudani kutoka kwa Msechu, nilikuwa niombe Mheshimiwa Waziri nikuinue tena kwa ajili sasa ya kufanya uzinduzi rasmi.
Kuwatafuta mamalishe, mashefu wa hoteli kubwa. Tusisahau mashefu tunaweza tukawaita tukafanya nao kikao, maana na wenyewe ndio waandaaji wa vyakula especially katika matumizi ya chumvi.
Asante sana. Hii kampeni na hii elimu tafsiri yake ni kwamba haachwi mtu. Sawa sawa. Kama vile ilivyo wakati wa kampeni wanasema kitanda kwa kitanda, na hii ni kampeni ya kuokoa kizazi cha Tanzania. Kwa hiyo ni kitanda kwa kitanda, mlango kwa mlango, mpaka kila mtu aweze kupata hii elimu na tuepukane na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nikiamini kabisa ya kwamba walau umepumzika kwa dakika mbili hizi, nikurejeshe tena hapa jukwaani kwa ajili ya kufanya uzinduzi rasmi wa kitabu cha Mwongozo wa Taifa wa Chakula na Ulaji. Niombe sasa aliandaliwa kwa ajili ya kuleta kifurushi cha kitabu hapa mbele na mkasi tafadhali. Na vitabu hivi viko katika versions mbili, kuna ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo sasa tunaelekea kwenye uzinduzi kwa kukata utepe. Basi nitahesabu kwa mtindo wa countdown. Nitakapofika moja, Mheshimiwa Waziri utaweza kukata. 3, 2, 1. Piga makofi tafadhali. Asante sana. Asante. Basi utawagawia Alafu utakata tena na hii. Naomba tafadhali wote tushike. Mwenyekiti wa soko tafadhali naomba nawe uje. Atakata pia na hii ya version ya Kiingereza ama kilichoandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Alafu watu sita watashika kwa ajili ya picha ili zitakapokwenda kwa wale ambao hawako pamoja nasi wapate kujua kwamba kuna tukio kubwa limefanyika. Naomba tupige makofi pia kwa ajili ya kukata utepe.
Lishe bora ni msingi wa afya bora.
Asante Msechu, tutakukaribisha baadaye. Asante sana. Na mheshimiwa mwenyekiti, naomba na wewe pia ushike nakala moja. Basi mtashare tafadhali. Haya, naomba wapiga picha kama mko tayari mtaniashiria kwamba mko tayari. Aha. Hizi picha ziende kila zinapotakiwa kufika tafadhali. Asante sana. Hapa labda nisome tu kilichoandikwa kwa faida ya hadhara hii, maana mko mbali. Imeandikwa hapa Wizara ya Afya, mwongozo wa chakula na ulaji. Chini kabisa imeandikwa mwongozo wa chakula na ulaji wa Tanzania Bara, ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo huu sio mbambamba, huu ni ushauri wa kitaalamu. Naomba upige makofi kwa ajili ya hilo tafadhali. Basi baada ya hapo tutapata burudani kidogo. Niombe tu muweze kurejea kwenye nafasi zenu. Msechu tafadhali, una dakika kama 3 za kuweza kutuburudisha. Naomba upige makofi tafadhali kwa ajili ya Msechu.
Lishe bora.